Bei ya market price zote ni kubwa kuliko valuation price. Kwa unakuta wana delay kulipa fidia mpaka ule mtu akuta anafanya maendeleo mengine. Kwa Mheshimiwa Waziri, nilikuomba uje hapa ili uone, inaweza ikawa ni pilot kwa maeneo yote ya mijini, kwamba tunapokuwa na miradi ya maendeleo ni kazi ya halmashauri, maana pesa sio za kwetu, pesa za serikali, kufanya mchakato wa kupata eneo kwa haraka na kulipa fidia kwa haraka ili miradi iweze kuanza. Kinyume chake tunasikia maelezo ya wataalamu wa wizara yako kwamba wao wako tayari kuleta fedha, lakini halmashauri haiko tayari kupokea fedha. Matokeo yake wanapangiwa watu wengine. Lakini mkurugenzi yuko hapa, alisema hapa kwa nyuma, nadhani atasema, unaona utasikia kwamba wiki ijayo watalipa fidia. Hiyo ndio commitment tulikuwa tunaitaka. Ili fidia ikilipwa tuwaandikie sasa rasmi kwamba tuna eneo ili muweze kuleta fedha ili iweze kujengwa shule. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka watoto wasome kwenye maeneo wanayoishi. Na jimbo hili Mheshimiwa Waziri, majimbo yote pembezoni mwa Dar es Salaam pamoja na kuwa na population kubwa kwenye sensa ya watu na makazi 2012, ukiweka ile natural increase haupati idadi kamili. Ndio maana tunangoja sana matokeo ya sensa 2022 kwa sababu kila kuitwapo leo watu wanahamia. Kwa ile pressure yote ya watu wa mijini inahamia huku. Na ndio maana pamoja sisi tunaweza kupata siku mbili, lakini hatupati kwa upendeleo. Tunapata kwa sababu wakazi hao wa majimbo mengine wamehamia huku. Tuwapongeze wenzetu wa Segerea kwa sababu walikuwa na eneo liko tayari. Ila si maeneo yetu likiwemo hili lilikuwa linahitaji fidia na mchakato wake ndio unaona sasa leo tunaenda karibia mwisho wa mwaka wa fedha. Na wizara yako ilikuwa imejipanga kuleta fedha mapema. Sasa tunahamishiwa mwisho kwenye kota ya tatu au ya pili kwa sababu ya kukosa eneo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tulisema ukija wewe inawezekana jambo hili pamoja wamejipanga, lakini likapata sasa commitment ambayo lazima itatekelezwa ili mradi uweze kuanza. Karibu sana.
Asante sana mkurugenzi.
Kezwa, tumepokea agizo hilo la kulipa fidia hapa, na wiki ijayo Mheshimiwa Waziri tutahakikisha kwamba tumekamilisha malipo ya fidia ili taratibu zingine ziweze kuendelea.
Ni shilingi ngapi hizo?
Kwa ngapi? Milioni 387.
Lina hati ile eneo?
Ndio, lina hati, limepimwa na lina ukubwa wa square mita 10,980 na sawa na ekari 2.7.
Sio mbili na okay, mbili na kidogo.
2.7. Kwa hiyo taarifa yake ya uthamini imeshapitishwa na mthamini mkuu.
Ya kwanza tulipata shule tatu kwa mkoa, kwa wilaya ya Ilala. Na kwa mkoa mwingine Dar es Salaam wilaya ya Temeke, nao tulikosa shule mbili, zilikosa eneo. Kwa hiyo katika kulitafuta eneo hili tunashukuru sana, tunasema asante sana na Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake, na tunakushukuru sana kwanza kufika hapa Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli eneo hili halina shule, watoto wanakwenda katika maeneo mengine na wananchi wengi wamehamia sasa hivi maeneo mengi wanahamia pembezoni, wanatoka maeneo ya Ilala yanakuwa maeneo ya biashara, wanakuja kwenye maeneo ya makazi pembezoni. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwanza kuja hapa, ili tunashukuru juhudi zilizofanyika hapa. Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Asante afisa elimu wilaya.
Mheshimiwa Waziri, kwanza naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Ilala tukushukuru sana kwa ziara yako, lakini pia katika ziara yako kuruhusu kuja katika maeneo ambayo yenye changamoto. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mbunge Jerry, alivyosema Mheshimiwa diwani, maeneo haya ni maeneo ambayo idadi ya watu wanaongezeka kwa kasi sana. Huwezi kuipata idadi ya watu kwa asilimia ile ya ongezeko la kawaida, idadi ya watu inakuwa kubwa sana. Hivyo naomba nitumie nafasi hii, wewe ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais na uko karibu na Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya serikali tu kwanza tunashukuru sana. Tunashukuru kutengewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hapa. Tunashukuru sana. Lakini la pili, tunakushukuru kwa idhini ya kutumia fedha za serikali kwa ajili ya kulipa fidia. Halmashauri wameshatenga fedha kwa ajili ya kulipa fidia na wameshapitisha kwenye baraza kwa ajili ya kulipa fidia, na ilikuwa kwenye mchakato wa mwisho kwa ajili ya malipo. Fedha za kulipa zipo. Kama alivyosema mkurugenzi, wiki hii inayofuata huyu mwenye eneo analipwa fedha zake. Kikubwa ni kushukuru kwa ile commitment ya serikali, ile ahadi ya Mheshimiwa Rais, ametupatia fedha kwa ajili ya ujenzi, lakini kuturuhusu kutumia fedha za mapato ya ndani kulipa fidia. Hivyo tunaendelea kushukuru. Mimi nikuhakikishia na nikuahidi, katika kipindi hiyo cha wiki moja huyu mtu atakuwa amelipwa na shughuli za usafi na maandalizi kwa ajili ya ujenzi atakuwa yameanza. Karibu sana uweze kuzungumza na
Kaimu RAS na watendaji wengine wote tulioambatana. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mbunge, tukushukuru kwa namna ambavyo pia umeendelea kuchochea maendeleo katika jimbo lako na kwa namna ambavyo umeendelea kuwawakilisha wananchi wako na kuwatetea na kuwapigania katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Lakini nipongeze pia uongozi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam pamoja na wilaya Ilala na uongozi wa kata hii Kwa namna ambavyo pia mmeendelea kuchochea na kusimamia maendeleo ya kata yenu, wilaya, jimbo pamoja na mkoa. Kubwa kilichotuleta hapa ni kuangalia. Dar es Salaam tumewaletea shule takriban 6 kupitia mpango wetu wa kuimarisha elimu ya sekondari nchi nzima. Tumeshajenga takriban shule 232 kwa mwaka uliopita. Hapa mlikuwa mmetengewa shule hizi mbili, ikawa ndio changamoto kama mlivyoeleza, imeshindikana kwanza kutokana na ukosefu wa ufinyu wa maeneo. Kwa hiyo niwapongeze kwanza kwa harakati za kuweza kuhakikisha kwamba mmepata eneo. Ni imani yangu kweli ndani ya siku hizo 7 fidia hiyo itakamilika. Rai yangu nyingine tu, tujitahidi tufuate kila taratibu za masuala ya fidia, tuzingatie sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile tuzingatie miongozo ya mthamini mkuu wa serikali. Lakini vile vile tumlipe kwa wakati kwa kila ambacho tumeelekezwa kwa mujibu wa taarifa ya mthamini mkuu wa serikali. Sijikatokea hapa tunasema siku 7 baadaye kalipwa kiwango pungufu na kilichoelekezwa, au anaambiwa amepewa kwanza kwa awamu, tanguliza hichi kingine kitafuata. Kwa hiyo ni imani yangu asilimia zote 100, na tukitambua kwamba kwa jiji la Dar es Salaam mapato ya ndani yanawatosheleza mnayo, kwa hela hiyo ipo, ilipwe kwa ukamilifu wake na nyaraka ziwekwe vizuri na kutunzwa. Lakini la tatu, ni imani yangu mtakapoletewa fedha hizi za mradi wetu sawa SEQUIP. Mradi wa SEQUIP kwa kila shule ni milioni 600. Milioni 470 tunajenga madarasa 8, tunajenga chumba kwa ajili ya mafunzo ya tehama au ya kompyuta, lakini humo ndani tunajenga jengo la utawala au ofisi za walimu, tutajenga maktaba, lakini pia tutaweka majengo matatu au vyumba vitatu vya maabara zetu tatu, ya fizikia, ya kemia pamoja na biology, pamoja na matundu ya vyoo ya kawaida kama ambavyo tumefanya katika shule zingine. Hizo ndio milioni mia ngapi? 470. Sasa mtakapokamilisha hayo, mnatakiwa mtutaarifu na tutakuja pia kukagua kama miundombinu yote hiyo niliyoitaja imekamilika sasa, ili tuwaletee tena milioni 130 kwa shule kwa ajili ya nyumba ya walimu au tunasema 2 in 1 milioni 100, alafu milioni 30 kwa kuwa tayari mtakuwa mna chumba kile cha mafunzo ya tehama au ya kompyuta, tutawaletea vifaa kwa ajili ya kuingiza katika chumba hicho. Sio kama tunaelewana? Make wengi akiambiwa ni milioni 600 anajua ile miundombinu ya kwanza, awamu ya kwanza ile ndio isema madarasa 8, maktaba, maabara za fizikia na jengo la utawala ndio 600. Kwa anajikuta wanazitumia hovyo, alafu baadaye pia hazimaliziki au jengo halimaliziki, anakuja kusema bado tunadai milioni 100 tena 30. Kwa hapa nitaka niweke wazi mjue kwamba ni 600 tu, lakini mnaanza na 470 mmalize miundombinu niliyoitaja yote. Mkiimaliza ndio mje mpewe 130 kwa ajili ya nyumba ya walimu na vifaa vile vya tehama. Sijui hapa tutakuwa tumeelewana afisa elimu?
Tumekuelewana.
Kuhakikisha wahandisi wanalisimamia hivyo ipasavyo. Kwa nyinyi, kwa kuwa mna shule mbili, mtakuwa kwa ujumla wake mna shilingi bilioni 1.2. Milioni 600 kwa ajili ya shule ya SEQUIP ya Kitunda Relini na milioni 600 kwa ajili ya shule yetu ya sekondari mpya ya Msongola. Niliona niliweke hilo likae wazi. Lakini changamoto nyingine ambayo tumeiona maeneo mengine ndio kama nilivyosema, ukadiriaji. Ukadiriaji wa majenzi. Tukadirie inavyopaswa. Sehemu nyingi shule zimemalizika kwa gharama hiyo ipasavyo. Na hapa Dar es Salaam jiografia tunaijua, mazingira tunayajua, viwanda karibu vingi viko hapa, vya nondo, vya simenti, vya mabati. Sitarajii au hatutarajii kusikia si kama TAMISEMI kwamba eti fedha hizi hazitatosha. Kwa rai yetu tuzisimamie ipasavyo, tusije tukajikuta tunaagiza vifaa wingi zaidi hata visivyohitajika, alafu baadaye vijikute vinakaa store, masimenti yanaganda, mabati yameharibika, alafu tunakuja kuambiwa kwamba fedha Hazijatosha. Tunajua zinatosha kwa mujibu wa wataalamu na tumeshuhudia shule zimekwisha. Kwa hiyo ni imani yangu pia Mheshimiwa mbunge kwenye hili utatusaidia kuendelea kuwa jicho pamoja na diwani na wengine wote wananchi wetu. Tumefurahi na nyinyi mko hapa, tunaamini mtakuwa karibu na utekelezaji wa mradi huu. Ni mradi wa kwenu, na lengo letu sisi kupitia mradi huu ni kuhakikisha tunaimarisha utoaji wa elimu ya sekondari, kuhakikisha tunawapunguzia watoto wetu umbali mrefu kutembea kwenda kuifuata elimu, lakini vile vile kuondoa vikwazo mbalimbali ambavyo watoto wetu wanakutana navyo njiani wanapoelekea mashuleni. Lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanamaliza au wanabaki shuleni na kukamilisha mafunzo yao ya elimu ya sekondari. Tungependa watoto wetu wakianza kidato cha kwanza pasitokee kikwazo chochote huko ndani, mara msongamano, madarasa yamezidiwa, kwa hiyo mtoto hapendi shule au anajikuta anatembea zaidi ya kilomita 10, 20 mpaka hata 40 kwenda kuitafuta elimu.
Tena umaliziaji wa barabara kiwango cha lami kilomita 11.5. Lakini Mheshimiwa Waziri, mpaka kufikia leo barabara hii haijajengwa. Amekwambia pale nyuma meneja wa TARURA, na mimi na hapa atasema kwamba kila wakati inajengwa kwa kiwango cha changarawe, lakini kwa mujibu wa taratibu za ujenzi, barabara inapozidi magari 400 kwa kutwa inatakiwa ijengwe kiwango cha lami. Kwa takwimu za mwaka jana, barabara hii ina magari 3,500, zaidi ya karibia mara 10 ya kiwango kile cha kujengwa kiwango cha lami. Na ndiyo maana hata pale tulipopita hapa mwanzoni tulipomaliza barabara ya lami, kwenye bajeti ya mwaka huu palikarabatiwa kiwango cha changarawe, lakini baada ya mwezi mmoja miwili huwezi ukasimama mbele ya hadhara wananchi ukawaambia barabara imekarabatiwa. Mheshimiwa Waziri, kazi yangu mimi ni kusema bungeni na nimekuwa nikiifanya. Nimekuwa kila wakati nikisemea barabara hii, na wananchi wengine wanafahamu, wengine hawafahamu, wengine watafahamu leo na wasiofahamu leo walioko hapa na clip laws tembee kwamba tunaisemea barabara hii. Lakini tumeona tukisema kule na serikali inasikia, na nyinyi serikali, Mheshimiwa Waziri, mko bungeni. Ndio maana mara ya mwisho nikakuomba, hebu twende wakakusikie na wewe, wajue kama kweli mbunge huwa anaisemea barabara hii na wapate kauli ya serikali. Lakini ipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyosema, kila wakati TARURA wanaikarabati kwa kiwango cha changarawe. Lakini kwenye bajeti ya mwaka 23/24 kupitia pesa za tozo na pesa zile za jimbo ambazo na mimi mbunge na sauti nazo, tumeweka fedha ya kujenga mita 700 ya lami kwenye barabara hii ambayo tutaijenga kwenye kile kipande cha mwanzo cha Kitunda. Lakini TARURA nao kupitia bajeti yao wametenga tena kilomita 1 ya lami huku upande wa Kivule, kuanzia pale lami inapoishia kuja, naamini inaweza kafika hata eneo hili kwa kilomita 1. Lakini maana yake ukichukua mita 700 na kilomita 1 ni kilomita 1.7. Kwenye zile 11.5 bado zitabaki zaidi ya kilomita 9.8. Na huu ndo mwaka 23/24. Sasa bado hiyo tunahitaji kauli ya serikali. Mheshimiwa Waziri, pale tuliposimama pale mwanzo wakati tunaondoka, kuna wananchi walinikimbilia wakasema, mbona sisi hatusemi, mnasema peke yenu? Nadhani walisahau kwamba mbunge anasema kwa niaba yao, ama kero imekuwa kubwa mpaka wanaona na sie tunataka tuseme. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako na kwa
Wananchi wa Kivule, Mheshimiwa, mimi kwanza nimpongeze mbunge kwa kutoa ombi ili wewe uweze kufika hapa. Na mara nyingi nimekuwa nikimwambia mbunge, mbunge ni Youth League mwenzangu, wewe ni Youth League mwenzangu, inakuwaje huku mimi na tunalia barabara na nyie mpo hamtushiki mkono? Kwa hiyo niombe tu kufika kwako. Jana nilimpigia mbunge nikamwambia na matumaini makubwa sana, na kwa vile na DC amekuja kijana Youth League, naamini barabara itakwenda kwa kasi kubwa. Kwa umuhimu na unyeti wa hii barabara, ina hospitali ya wilaya ambayo inahudumia ukanda huu wote, lakini jiografia ya kuingia kuanzia hii yenyewe mpaka za humo ndani ni ngumu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, mwaka kesho uchaguzi, na mimi tuliomba hapa watu waamini Wakaitoa Chadema wakaipa Chama cha Mapinduzi, wakiamini kero zote za barabara na zingine zitakwisha. Nawashukuru na namshukuru sana Mama Samia, upande wa shule uko vizuri kabisa, naomba tumpigie makofi mengi. Lakini na kwa kasi yako baada ya kuja wizara hii, niombe leo kusikia tamko kwako, walau hiyo kilomita 1 aliyoisema mbunge na hiyo mita 700, lakini uongeze hata kilomita 1 tuweze kufika hospitali ya wilaya ili tuweze kuondoa hiyo kero. Mvua ikinyesha hapa mheshimiwa, usafiri nauli kufika Banana ni shilingi 1500 mpaka 2000 ndio usafiri. Na magari ambayo tulishawishi wananchi waje huku yalikuwa 48, leo yamebaki 5. Kwa hiyo tuona shida tuliyokuwa nayo, tunapanda maroli ya mchanga ambayo nayo ni tatizo. Kwa hiyo nikuombe tutuhurumie. Sisi pia tuko kwenye jiji la Dar es Salaam, tunaomba kama waziri, kama Youth League mwenzangu, nikuombe sana, naomba utujengee lami mpaka hospitali ya wilaya wakati unasubiri DMDP.
Barabara hii ni kiunganishi cha barabara inayokwenda mpaka Msongora, kata jirani, lakini wamesema kuna hospitali ya wilaya. Ni kweli kuna hospitali ya wilaya, miundombinu yake ni ya ovyo. Kama itakupendeza Mheshimiwa Waziri, kwa sababu muda ni adimu, ufike pale uangalie hospitali yako inavyoendelea, lakini pia pale madaktari hawatoshi. Hospitali nzuri, madaktari hawatoshi. Naomba na hili umfikishie Mheshimiwa Rais, mwambie tunampongeza sana, aone hiyo hospitali kwa jicho la pili ili aweke wataalamu. Mheshimiwa Waziri, kutoka hapa tulipo kuna stendi hapo. Mwananchi alitoa eneo. Wananchi wa Kivule ni wakarimu sana. Akatoa eneo kwamba tutahitaji stendi kwa maana ya gari za daradara. Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza usimame pale utoe kauli iwe stendi ya maana, kwa sababu wakati wa mvua gari ni shida. Mheshimiwa Mbunge amesema barabara hii ina zaidi ya gari 4,000. Ni kweli. Miongoni mwa gari hizo nyingi ni daradara. Daradara zinahitaji stendi. Umuhimu wa stendi ile, Mheshimiwa Waziri, kupitia ziara yako hii, hebu ukiri kwamba hakuna haja ya kujenga ile stendi. Sisi kama jiji utuongeze, tusapoti ili tujenge ile stendi. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, kata hii ina mitaa minne. Huko mtaa mmoja wa mtaa wa Magole, kutoka kwenye shule tulipo hapo jirani, huko hapo Kivule, kilomita 9. Watoto watoka kule kuja huko. Sisi kama jiji tuko hatua za mwisho kwenye kufidia, basi tutaomba utuone namna ya kufanya tuweze kuwa na hiyo shule. Lakini pia kuna mwananchi ametoa eneo mtaa wa Kerezange kwa ajili ya shule ya Kiingereza, English medium. Bajeti imetubana kwenye halmashauri. Shule za English medium tulizo nazo zimejaa. Sasa madiwani tunaulizwa ni kwa nini msiongeze hizo shule? Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mpango miji na mazingira. Nikamuomba mwananchi amenipa eka 3. Hebu na wewe kama mwana Dar es Salaam mwenzetu, lakini waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa, hebu tushike mkono tujenge shule pale. Matatizo ni mengi, lakini kwa leo naomba niseme hayo, nikiri kwamba kuja kwako kutatoa ahueni kwenye changamoto zinazotukabili kata ya Kivule. Kivule oye!
Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukijadili kwenye vikao vyetu. Naomba tukitoka hapa niende tena nikafanye ufuatiliaji wa kwamba ni hatua gani imeshafikiwa, lakini tayari tumeshajadili katika vikao vyetu vya madiwani.
Waziri, kama ambavyo umesikia malalamiko ya wananchi, barabara hii kama tulivyosema awali ina urefu wa kilomita 14.7 na kati ya hizo kilomita 3.2 ni za lami ambayo iko vizuri na kilomita 4 zina lami chakavu. Kilomita 7.5 ni lami, ni barabara ambayo haina lami. Lakini kama tulivyosema awali, barabara hii ina magari mengi zaidi ya 3500 kwa siku kwa takwimu za mwaka jana, lakini sasa zimeongezeka. Ni kweli wanahitaji lami sana, matengenezo yanayotakiwa hapa. Na katika bajeti ya mwaka unaofuata, kwa maana kuanzia mwezi wa 7, serikali imetenga fedha kupitia mfuko wa jimbo la mheshimiwa, lakini tozo, lakini pia na kupitia TARURA na halmashauri kutengeneza jumla kilomita 2.2 za lami, kiasi kwamba Zitaweza kufika hapa ila hazitaweza kufika pale eneo la hospitali, lakini sasa kwa sababu ni process, tukasema tuanze kuondoa haya magepu wakati tukisubiri mradi mkubwa ule wa DMDP ambao nao kufikia mwezi wa 8 tutakuwa tumekamilisha usanifu, tukisubiri kutangaza hizo zabuni, ila hizi nyingine nazo zitakuwa zimeendelea kama ambavyo ametia shaka mheshimiwa mbunge, na yeye mwenyewe aliweka hizo nguvu kuhakikisha kwamba kwenye mfuko wake wa jimbo anaweka ili tuanze. Kwa hiyo tutakuwa tumekwisha kuanza matengenezo hayo ya hizo kilomita 2 by tarehe 1 mwezi wa 7 tutakuwa tumeanza. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa Kivule, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tutaanza matengenezo ya kilomita 2 za lami zitakazotuleta hapa, na tutakutana na huo mradi wa DMDP awamu ya pili wakati tukitengeneza hii barabara nyingine. Asante.
Tukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri kwa dhamira yako ya kuja kututembelea Wanailala. Tunajua unayo majukumu mengi sana, lakini leo hii kutwa nzima umeamua jimbo moja tu la Ukonga kujua shida zao zote. Tumeanza na wewe kujua changamoto za elimu na ulipaji wa fidia. Tumeanza na wewe kujua changamoto za masoko, na leo hii umepewa changamoto ya soko hapa. Tumeanza na wewe kujua changamoto za stendi, kwa sababu unajua Dar es Salaam tuko wetu, na hapa leo umepewa changamoto hiyo. Tunakushukuru sana kwa dhamira yako ya kuja kusikiliza kilio au shida za Wanaukonga. Lakini nikushukuru kwa namna ya kipekee unavyoweza kupokea wito wa viongozi wenzako. Bungeni tulimsikia mbunge wetu ndugu yetu Mheshimiwa Jerry Silaa aliuliza swali kwa niaba ya watu wake, na pale pale uliinuka ukamwambia utakuja, na leo hii umekuja, tunakushukuru sana. Hiyo maana yake ni nini? Ni dhamira ya kutekeleza yale yote ambao wawakilishi wa wananchi wameona kama ni changamoto. Ungekuwa huna dhamira usingekuja kwenye hii ziara, lakini dhamira yako inaonyesha nia yako njema ya kuhakikisha kata hizi zote ambazo pia barabara hii inaenda kuungana na wilaya nyingine ya Temeke inakuwa na ufumbuzi wa kudumu. Tunakushukuru. Lakini tukushukuru madam hapa kuna wananchi, kupitia wewe msaidizi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa kwenye wilaya yetu ya Ilala. Tunayo bajeti ya zaidi ya bilioni 280. Hakuna wilaya yoyote au halmashauri yoyote Tanzania ina fedha hizo kama sisi. Lakini pia ameendelea kuidhinisha zaidi ya 70% ya mapato ya ndani kuendelea kutumika kwenye halmashauri yetu. La sivyo angeichukua angetumia kwenye namna nyingine, lakini ameridhia kuturudishia 70% ya mapato yetu ya ndani, ambao kwa mwaka huu tumejipangia sasa kwenda kwenye zaidi ya bilioni 90. Lakini nikushukuru kupitia wewe, tumshukuru Mheshimiwa Rais. Wamesema wenyewe wananchi kwenye elimu hawana shida, asilimia kubwa sana mambo yameenda vizuri. Kwenye maji, DAWASA wanaendelea kutengeneza miundombinu ya maji, kwa sababu kata hizi pia zina changamoto ya upatikanaji wa maji, lakini mipango ambayo iko chini ya serikali, chini ya DAWASA inakuwa ni kimbilio la wananchi hawa. Kama walivyosema wenzangu, Mheshimiwa Waziri, kata hizi za pembezoni katika mkoa huu wa Dar es Salaam na hususan katika wilaya yetu ya Ilala zina watu wengi ukilinganisha na katikati ya mji. Idadi kubwa ya katikati ya mji inatokana na mchana, wakati watu wanatoka huku kwenda kufanya kazi shughuli zao mjini. Lakini ifikapo jioni, watu wengi wanatoka mjini kuja kata za pembezoni kwa ajili ya malazi. Hivyo kata hizi za pembezoni zimekuwa na uhitaji mkubwa wa barabara.
Samia oye! Mheshimiwa Slaa oye! Ndugu zangu wana Kivule, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Ilala, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, ndugu zangu wananchi wa Kivule, habarini za asubuhi.
Nzuri.
Awali ya yote nipende kusema kwamba nimefurahi sana kuweza kujumuika nanyi asubuhi ya leo. Nilitarajia muda huu mngekuwa katika shughuli zenu za kiuchumi, lakini kwa mapenzi yenu, kwa serikali yenu, bado mmeweza kuamka asubuhi ya leo na kuweza kujumuika nanyi. Nimekuja katika jimbo lenu kuweza kumuunga mkono mbunge wenu pamoja na diwani, lakini na viongozi wetu wengine wote wa chama pamoja na serikali na wananchi katika jimbo hili na kata hii. Ninawashukuru sana na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mnaoifanya. Lakini kipekee nitakuwa sijatenda haki endapo sitaupongeza uongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya yetu ya Ilala kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kivule, nimpongeze pia Mheshimiwa mbunge kijana machachari jembe kabisa, ambaye kwa kweli amejitoa kwa ajili ya kufuatilia shida, maendeleo na kero za wananchi wake wa jimbo la Ukonga na Kivule ikiwemo. Hongera sana Mheshimiwa Slaa, bungeni pale ukauki kwenye kiti changu, muda mwingi amekuwa akiwafuatilia na kuwasemea katika maeneo mbalimbali. Na ndio maana siku sita leo hii kuweza kumuunga mkono kuhakikisha kwamba tunatenga siku nzima katika uwepo wetu leo hapa Dar es Salaam kuwa katika jimbo hili la Ukonga. Tutapita Kivule, tumeshapita Kitunda, tutapita Msongola, Chanika na maeneo mbalimbali, karibu kata 7 za jimbo la Ukonga, na tutaendelea kuja tena wakati mwingine katika maeneo mengine. Mheshimiwa mbunge, umeeleza maeneo mengi. La kwanza kuhusiana na barabara. Bahati nzuri barabara hii ya Banana Kitunda Kivule Msongola nimeanza kuipita naifahamu, na mnastahili kwa kweli kuwa kwa vigezo vyote na barabara ya lami. Ni barabara ya kilomita 14.7. Kipande hichi kilichobaki cha kilomita 11.5 ambayo imeelekezwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. La kwanza ni kutoe hofu kwamba barabara hii itakamilishwa yote kama ambavyo ilani yetu ya chama imeelekeza. Lakini la pili, kwa kutambua urefu wa barabara hii takriban kilomita 14.7 ni barabara ndefu, lakini kama serikali pia tuliendelea kuona umuhimu wa kuitengea fedha japo kidogo kidogo, na tumekuwa tukijikita zaidi katika ukarabati na ujenzi wa maeneo korofi, lakini tunajua bado hiyo haitoshelezi na mna umuhimu mkubwa wa kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama tulivyoeleza, tumeshatenga fedha kwa ajili ya kilomita hizi 2.2 kwa kuanzia, kupitia fedha za mfuko wa TARURA, lakini vile vile kupitia fedha katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam.